Kumekuwa na changamoto chache, kozi nyingine zimetajwa na upande wa pili, kwa maana ya wakili wa kujitegemea ameongelea jinsi wanavyokutana na matatizo wakati wanasajili online, lakini kuna mengine ambayo na mimi nimeyasema. Moja ni kutopatikana kwa uhakika wa mfumo wa JSDS 2 wakati wa masaa ya kazi, ingawa internet ipo, hivyo kulazimu watumishi kufanya kazi nje ya masaa ya kazi. Lakini la pili, baadhi ya wadau hawaoneshi ushirikiano wa kutotenga fedha za kuendesha mashauri kwa njia ya video conference, na hata wakati mwingine kufurahia kuja wao wenyewe mahakamani badala ya kutumia njia za kisasa. Sihitaji kuwataja, lakini kwenye vikao vyetu huwa tunaambizana kwamba ni jukumu la kila ofisi kununua kifaa, kwa mfano kompyuta, kulipia internet ili kwenye ofisi yako iwepo. Tunatakiwa kubadili fikra zetu, yani mindset. Tatu, mambo mtambuka yanayogusia jamii ya Wanaarusha. Waheshimiwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kuna mambo ambayo yanatokea hapa Arusha, nami kama msimamizi wenu mkuu katika kanda hii sina budi kuyazungumzia. Mosi, tabia zilizoanza kujitokeza za kubomoa majengo au nyumba bila amri halali wakati kuna mashauri yako mahakamani, mara nyingine kutumia madalali wasiokuwa wamesajiliwa. La pili, hili nalisema lakini si kwamba nalibariki. Hatutakubali majaji na mahakimu msimamie katika haki, wasiwepo watu wakataka kuonyesha kwamba wewe kesi iko mahakamani lakini anakuja anavunja, as if hata maamuzi atakayotoa hayatakuwa na maana. Kwa hiyo tusimame kidete katika hili. La pili, kukithiri kwa mauaji miongoni mwa wanafamilia au jamii ambayo baadhi hutokana na migogoro ya ardhi. Hili linajitokeza na nimeona niliseme pia. Ardhi siyo sababu ya sisi jamii ya Wanaarusha kusababisha migogoro hadi kuuana. La tatu, upelelezi wa mashauri kuchukua muda mrefu na hivyo kudhoofisha kasi ya usikilizwaji wa mashauri kwa haraka. Tatizo hili kama tusipolitibu, hata kama tutasema tunaingia kwenye mapinduzi ya viwanda, hatutafikia malengo ya kumaliza mashauri kwa wakati.
Wiki takriban nzima iliyopita, bahati mbaya wakati wa uzinduzi sikuwepo kwa majukumu mengine, lakini taarifa nilizonazo, mahakama imejihusisha sana na wananchi na jamii kwenye kutoa msaada wa sheria. Kuna watu ambao mambo mengine hata yalikuwa maofisini kwetu, lakini watu wale wametoa ushuhuda kwamba wameshajua nini wafanye sasa ili kupata haki. Kwa hiyo limetusaidia hata sisi mihimili mingine katika kuhakikisha kunakuwa na utulivu kwenye jamii yetu. Na kazi kubwa inayofanywa na mahakama inachangia sana kwenye majukumu yetu kama muhimili wa dola kuhakikisha kunakuwa na usalama na utulivu. Kwa sisi kama serikali kuu na za mitaa na wadau wengine, tunachowaahidi ni kuendelea kuwa karibu na mahakama pale tunapohitajika na kuhakikisha kwamba muhimili huu unaendelea kuwa imara zaidi.